Wakati ambapo alikuwa anahutubia kikao cha Jubilee kuhusiana na masuala ya chama hicho na jinsi ambavyo angependa kwenda mbele.
Na niĩ Kioni Secretary General nĩ ngũkwĩra kũrĩ niĩ maũndũ macio ma hĩndĩ ciothe gũthoma mtandao andũ ndiũĩ na aroiga arũgamĩrĩire Jubilee mararuma araruma Gachagua na kũu araruma ũrĩa ũngĩ. Niĩ ndikwenda maũndũ macio ma gĩko niĩ. Ya? Ya? Na tũiguithanie ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩa iru.
Unajua tangu tufanye uchaguzi wa 2022 tumekuwa katika safari, na mimi nimekuwa hapa mara mingi nikiwaambia zile shida ambazo tumekuwa tukipitia kama Jubilee, kwa sababu kuna wale waliamua kutupeleka kotini kwa mambo ya kujaribu kuchukua chama, na wao ni watu ambao wanajulikana, na tumekuwa na NDC sasa tumekuwa na NDC mara tatu ndani ya miaka 5, na kuna haujaona chama kingine tangu 1963 chama ambacho kimeweza kuwa na NDC 3 times in 5 years.
Yes. Yes.
Na NDC yetu ya tatu ilikuwa tarehe 26 mwezi wa 9 kule Jockey Club. Na ukikumbuka ile hotuba ambayo ama yale ule mwelekeo tulipata kule kutoka kwa party leader wetu, ilikuwa mambo mengi kuhusu katiba yetu, kuhusu kuhakikisha kwamba tumeandikisha chama upya ama tumeweka the recruitment drive. Na pia kulikuwa na mambo mengi zaidi ya hayo, ilikuwa pia mambo ya kuhakikisha kwamba tuko na structures. Na baadaye tukakuwa na NEC meeting, na NEC ilikuwa tarehe 30 mwezi wa 10, na kule katika NEC tukaongea mambo mengi na pia tukapata kupata our presidential candidate endorsement of Fred Matiang'i by NEC that was held on 30th October under the chairmanship of our party leader Uhuru Muigai Kenyatta. And kwa kule kule pia tulipata nafasi ya kujua sasa ni nani anatuwakilisha katika United Opposition. Na ni vizuri ujue kwamba Jubilee ndio chama ya pekee ambayo imeandika barua na kusema ya kwamba katika United Opposition where we are committed, sisi pia we have now officially the person who represents us in that sitting ni Fred Okengo Matiang'i. Na tukatoka kule,
Ila kabla sijafika hapo, huu mkutano ambao ulikuwa juzi, Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alionekana kughadhabishwa zaidi na kauli na semi za baadhi yenu ndani ya chama.
niwacha nikufikisha hapo. Na tukasema kwamba lazima tuwe na siku ya kulaunch kwenda sasa recruitment drive, na ndio hiyo tukakuwa kule Murang'a on the 7th of November, ilikuwa Friday. Na kati ya mambo mengine mengi ambayo tunafanya kwa ofisi ni kwamba now we needed a communication. Unajua wakati miaka 3 tumeletewa shida na watu wote kwa vyama, watu wote ambao walikuwa wengine ni wana Jubilee, wengine ni watu kutoka nje. Our structures were not functioning. We did not have a functioning structure in the office. Na sasa ilikuwa tumehakikisha kwamba we have a NED, we have a communication department, we have all these departments are now being established and we are going to take them to the grounds. Kwa hivyo lile jambo pengine party leader alikuwa anaguzia ni our ability to communicate. Na sasa tunajua kwamba communication must be coming from one person, the spokesman wa chama. Na kama the day after tomorrow we are having a retreat ya watu wetu ambao are involved in communication so that we can now agree on this is the narrative and this is the way to communicate. So what we are doing is to bring the house to order in all ways. And you will be seeing a very, very oiled machine that they will be able to communicate in one way and will be able to say where we are doing. Kwa hivyo ni mambo mengi ambayo ukiangalia pale mbeleni kuna mambo mengi ulikuwa unasikia hii, unasikia pale, unasikia huyu anasema huyu mwingine anasema. Sasa hiyo that is now behind us. Now we know where we are going. And we want to make sure that we are talking about issues. Sasa yetu ni kuongea mambo ya issues. Like if you listened to us on Sunday, tulikuwa kule Kiambu, tulikuwa kule Limuru, you can now tell what Pahali sisi Jubilee tunaenda ni wapi? Na ni safari, ni safari.
Tunasikia hizo issues. The outcome of that meeting ilikuja pamoja na wewe na wengine kuambiwa desist from attacking Rigathi Gachagua, pamoja na kumtusi, pamoja na kumshambulia. Ni kitu ambacho unakubaliana nacho?
Ukisikiza pale mbeleni hata kabla ya mkutano, kama umekuwa ukifuatilia yale ambayo tunasema kwa redio na TV, utakuta interview ingine tulikuwa tumefanya pale mbele na tumemwalika Gachagua tukunywe chai. Kwa hivyo sijui kwa nini umeachwa nyuma.
No, ninakuuliza manake ni kitu ambacho Wakenya siku hii ya leo wakati wamejua Kioni atakuwepo hapa, wameniuliza muulize mbona Uhuru Kenyatta akasema wewe na wengine, ila kuna wengine pia
Ukisikiza vizuri, lakini sitaki niingilie hiyo, hiyo haina maana kwetu. Ni mambo sasa tumesonga hapo. Hiyo si jambo nataka tukae pale tuanze kusema ati ni jambo tunaweza ongelea miaka 13. Hapana, hamna.
Tutazungumzia, lakini hatutakwama hapo.
Ni sawa, hiyo iko vile uliichukua ni sawa, vile nilichukua ni sawa, lakini ya kwamba sisi kama Jubilee we must now communicate coherently on issues and tuachane na mambo mengi ya kusosana na tunafanya hivyo and we are going on, isipokuwa ni wewe unataka kuturudisha huko,
Ila pia wengi wewe ulichukua namna gani? Ni kitu ambacho bado Niruhusu nirudi hapo hapo. Ninajua wengi wa Wakenya pia wameniuliza muulize Kioni, ama mlikuwa mmelizungumzia hili na mnaendelea kulizungumzia na party leader wako ambaye najua lazima mketi katika masuala mbalimbali.
na ni mambo ya kawaida.
Ninajua pia katika siku za hivi majuzi umekuwa na msimamo tofauti na kinara wa DCP na aliyekuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua. Saa hizi upo tayari kuketi katika meza moja na yeye na kusonga mbele katika masuala?
Msimamo tofauti aina gani?
Umekuwa ukizungumza, umeonekana kidogo unasema huyu ni mtu wetu katika saidi hii na huyu yupo hapa.
Awe, sema kabisa na kusikiza ni nini, ni nini tofauti ni nini?
Ndio hapo ningependa nisikie, umeonekana kuwa na maoni tofauti na yeye za siasa zake. Ni kitu ambacho upo tayari kuanzia sasa kusonga mbele?
Unajua sasa we ni kama hauelewi hii dunia inaenda namna gani. We have a presidential candidate called Fred Okengo Matiang'i. Na kazi yangu sasa ni kuuza Fred Okengo Matiang'i. Mheshimiwa Gachagua anamuuza yeye mwenyewe ni candidate. Kwa hivyo ataendelea kujiuza. Na mimi siwezi enda kuuza Gachagua, mimi ninauza Matiang'i. Hiyo ndio kawaida chama.
Ila Matiang'i, na unasema DCP, kinara wa Wiper, sasa Jubilee, miongoni mwa vyama vingine, mpo ndani ya upinzani, United Opposition. Ina maana kuna wakati mmoja mtaketi kwa meza, mpo tayari?
Si wanaketi, hata mwenye anatakana kutupatia ripoti ya hiyo meza ni Matiang'i sasa. Na yeye atakuwa akileta kwa NEC. Na tunaamua kama NEC msimamo wetu. Sasa nataka uelewe kwamba tofauti na vyama mingine lazima yeye mwenyewe analeta ripoti kwa NEC na sisi anatuambia yale yanazungumziwa pale beleni. Hatukuwa na hayo. Hatukuwa tukipata, hatukuwa tunapata mwaliko, hatukuwa tunapata. Sasa now we know na tumewaandikia kirasmi. Na tukaandikia Kalonzo. Kalonzo pia ni presidential candidate ya Wiper. Unajua hii kitu ni ukweli ni kwamba kila chama iko na presidential candidate wao. Na sisi wetu ni Matiang'i. Na sasa ni kuheshimiana kwa hiyo meza watu wanakaa meza round namna hii. Na sasa hata sisi ile yatatokea kule tutakuwa tukiambiwa na Mheshimiwa Matiang'i, na pia tutakuwa tukimsikiza the official spokesman wa United Opposition ni nani.
Ni Mukhisa Kituyi.
Yeah, tutakuwa tukiyasikiza yale. Haya mengine katikati ya mikutano yao itakuwa wewe uza wako na mimi niuze wangu. Yes, na hiyo tu, right?
Unaamini kwamba chama cha Jubilee ilivyo kwa sasa, kuanzia sasa kusonga mbele, mtasalia ndani ya United Opposition mpaka pale kilele?
Kwa nini tusisalie?
Ni wewe kama katibu, ni wewe unipe sababu, ni swali nimeuliza.
Na kuuliza kwa nini tusisalie? Tumekuwa pale ndani na chama ya Jubilee peke yake ndio imeweza kuandika barua na kusema wako ndani. Wengine ni mdomo. Na uwaite waulize waliandika barua lini kulingana na uamuzi wa NEC yao. We have a resolution of NEC and we have officially communicated United. We have an official representative with the United. Kwa sababu Uhuru mwenyewe aliwaambia hata wakati wa Azimio, yeye hapigi kona. Nenda ni mambo ambayo inaeleweka. So we now know how we are engaging United. Na every time they invite us to meetings, we will go. Every time they invite. Either Matiang'i will go there or if there is somebody he will detail to go and represent him.
Officially now.
You are officially represented. Kuna wale baadhi ya ndani ya chama hicho cha Jubilee tumewaona katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba endapo huu ushirikiano Rais mstaafu Uhuru Kenyatta na chama chake cha Jubilee watafanya kazi na baadhi ya vinara wakiwemo Rigathi Gachagua na wengine, huenda wakaconsider kuondoka.
Kuna wale pia wamesema kwa vyama vingine ya kwamba vile vile kama vile ODM inasema kama mnaendelea kufanya kazi na UDA tutaondoka. Freedom of association. Hamna shida.
But wewe sasa kama katibu, mikakati gani unayo kuhakikisha kwamba hamna yeye mwenye anaondoka, mnabaki pale? Kuhakikisha.
Wewe unauliza maswali ambayo ni kinyume na katiba.
Ni lazima nikuulize manake.
When you choose to get into an coalition, tukiamua kuingia Azimio, kuna wale hawakufurahia wakaondoka. Tukiamua kuingia kwa hii United, kuna wale hawatafurahia waondoke. Tukiondoka, kuna wale hawatafurahia waondoke. That is a decision. Na sasa Jubilee kuna organs about that will make those decisions. Unlike before, utaona tofauti sana.